Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, hapa tuko Amu na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah. Na kama unavyoona ni vijana wetu hawa, tuko katika kuongojeana hapa ili tuweze kurudi katika jiji letu la Mombasa. Lakini najua mtastajabu, mbona jamaa yani wamelegea legea nini? Hii ni kwa sababu ya usingizi, kwa sababu jana tulichelewa kulala na pia ilipofika tu wakati wa daku tukaja tukabumburushwa, tukaamshwa na hatukulala tena, na mmoja aliyotubumburusha ni huyo hapa. Sijui jambo gani lilokufanya uwe na hamu ya kuamsha watu kula daku.
Naam, kusema kweli na kama tulivyoambiwa ni sunna kwa Muislamu kula daku na utapata afya, ndio iwe kuweza kukupa nguvu ili uweze kuendelea na saumu yako. Sasa mimi jana nilivyoangalia time yangu nimeamka saa 10:15, lakini nikiangalia pale penye niko sijasikia mwenzangu hata mmoja ameamka. Ikabidi na mimi niamue kuamka na kuamsha wenzangu. Wa pili alionitangulia kuamka ni Sheikh Abu Shuraim, ndio alikuwa tuko na yeye na cameraman wangu behind the scene hapo. Sasa alhamdulillah ala kulli hali, sasa hivi ndo tunasubiri usafiri wetu tutoke Lamu tuelekeze Tumokoe tuende Mombasa. Alhamdulillah.
Shukrani, mimi nakushukuru sana kwanza kwa vile kuwa umeweza kunifanya niweze kuiwahi sunna aliyotokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku, hakika katika kula daku kuna baraka. Lakini pia nilikuwa nimelala na kiu, nilisahau kubeba maji. Basi nilipoamka pale, jambo la kwanza nilifikiria hili la maji, na Mtume Muhammad ametuambia kuwa si lazima kula daku basi iwe ni chakula kizito kikubwa, hata maji pia. Naona Sheikh Abu Hamza pia yuko katika matayarisho, naona safari imenoa nanga. Asalamu alaikum.
Salam Sheikh, mambo nzuri alhamdulillah.
Vipi lakini naona mambo tayari.
Tuko tayari.
Bismillah. Tuambie mawili matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Nawatakieni Ramadhani karimu wa saum makbul. Sina la kuzungumza isipokuwa tutarajia dua zenu na sisi sote tuzidi kushikana kupendana kwa ajili ya Allah. Shukran wa jazakallah khair. Zaidi na washukuru tu kila alochangia, kila alochangia kwa media, kila alochangia kwa mapeni, kila alofanya kila khairi, masponsa wetu. Mwenyezi Mungu awape khairi daima Rabbi. Na nawatakieni nyote Ramadhani karimu wa saum makbul. Shukran wa jazakallah khair. Sheikh Bwana, Ramadhani karimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunawatakia Waislamu wote Ramadhan Mubarak, na tunawasisitiza kwamba masiku yanakwenda kwa kasi, kwa hivyo tutumie wakati wetu ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kufanya ibada na kusoma Qur'ani na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusaidiana katika taa na da'wa ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni fursa, kwa hivyo tusipoteze hii fursa ambazo mwanadamu hujui kwamba itakurudia tena, mwanzo hujui hata kama utamaliza hii Ramadhani wewe. Kwa hivyo ni tuitumie hii fursa vizuri insha Allah Taala, na tunawashukuru pia wenzetu tuliokuja nao wa taasisi Al-Fuqara wal Masakin kwa juhudi walioifanya. Mwenyezi Mungu awajaze khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh fik. Basi siku hizi katika mazungumzo yote tutakayozungumza tutakuwa hatukosi kuhimizana kufanya mambo ya kheri zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kuepukana kufanya mabaya. Na kama tulivyosikia ya kuwa mwezi huu ramzi yake haswa ni kuwa ni mwezi wa Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinati min alhuda wal furqan. Mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi ambao uliteremshwa ndani yake Qur'ani, kwa maanisha kwamba ni bora zaidi watu waisome Qur'ani kwa wingi na kufanya pia khairati zote kwa wingi. Kwa hivyo tuweni pamoja katika channel yetu hii na tutapata mengi ambayo kwamba tumeweza kuandalia, mbali na mambo ya miradi, lakini pia masala yaliyofungamana na mwezi wa Ramadhani tutakuwa tukiyazungumzia zaidi inshallah. Unaenda wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ndo ile siku watu wanarejea zao Mombasa, kila mtu makwao.
Ndio maana walia.
Yabidi Lamu ntamu kweli, lakini na nyumbani pia lazima turudi.
Inshallah.
Mimi sina mengi ya kuchangia, ila ni kuambia Waislamu wote mtakaoona hii clip, ule msaada wako wa shilingi 10, shilingi 5 kama alivyosema Sheikh Abu Hamza, ukitoa basi tutaweza kusaidia ndugu zetu wa huku. Hali yao kiukweli mimi nilivyoona si hali nzuri. Sisi wa Mombasa wengi hujiweza, lakini kuna sehemu lazima tuangalie Sehemu watu hali zao ni mbaya zaidi. Yangu ni hayo tu. Kama chembelecho mwenzangu Hamza yuko wapi, anakwambia msemo wake mzuri sana, anakwambia unaweza.
Unaweza.
Sasa kama unaweza, basi ule mchango wako jamani, paybill ndio hiyo tutakuwekea. Wewe tuma tu, sisi tutakuja tena kusaidia inshallah. Shukran. Wa Ramadhan Mubarak.
Amin. Ni mtoto
Ramadhani karimu wa shekhe letu Yusuf Abdi bwana
ni mtoto wa rafiki yetu shekhe wetu Sheikh Yusuf Abdi Abdul Ghaffar.
Naam.
Abdul Ghafar. Kisha tuwashukuru Alhajar TV na Abu Shuraim kutaka kweli, baada yote wamejitolea kwa lillahi, si kwa media tu na kwa chao. Na Ramadhani hii Mwenyezi Mungu afungulie, aondolee aina, aondolee hasad. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kheri daima, na nawatakieni Waislamu wa ulimwengu mzima Ramadhani karim wa saum makbul.
Amin.
Shukran wa jazakallah khair.
Barakallahu fikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.